Tanzania ni moja kati ya nchi ya Afrika inayopiga maendeleo kwa kasi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Idadi ya watu imeongezeka. Maendeleo ya teknolojia na kisayansi yanaleta changamoto nyingine ya ujuzi. Kwa kutambua hilo, serikali ya Tanzania imekuja na mkakati kabambe kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kuwezesha jamii kuwa na ujuzi wa kile wakifanyacho. Huyu hapa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia akituelezea hasa malengo mahususi ya kufadhili miradi hii ya awamu ya pili. Skills Development Fund SDF ni mfuko unaosimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mfuko umeweza kuinua ari na mazingira mazuri ya kuendeleza ujuzi kwa vitendo kwa taasisi nyingine zaidi ya 86 Tanzania bara. Moja kati ya malengo ya Mamlaka ya Elimu Tanzania ni kuhakikisha utoaji wa fedha, kufanikisha utoaji wa mafunzo ya kuendeleza ujuzi kwa Watanzania wote. Je, kwenye hili la ujuzi, zipi taasisi zinazoweza kupata ufadhili? Huyu hapa mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu akifafanua. Tanzania ni nchi kubwa Afrika Mashariki. Licha ya changamoto ya miundombinu na jiografia ya maeneo kadhaa kutofikika kwa urahisi, lakini Mamlaka ya Elimu Tanzania wamedhamiria kuwafikia walengwa wengi zaidi katika miradi hii ya ufadhili wa SDF wa awamu ya pili.
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya ni miongoni mwa vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi nchi nzima. Chuo hiki kipo wilayani Mtwara mjini, mkoa wa Mtwara. Chuo changu ni chuo cha maendeleo ya wananchi, na hasa kwenye mfuko ulikuwa unahusu wananchi, ina maana Skills Development Fund kuongezea ujuzi wananchi. Kwa hiyo na sisi kwa kuwa tunajiegemeza na jamii, tuliamua kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuomba. Kwa maana gani? Kwa maana jamii yetu pia inahitaji hayo mafunzo. Tuna mafundi wengi ambao wapo lakini hawana zile skills, kwa hiyo tukaamua kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, na sisi bahati nzuri tumefanikiwa. Walengwa ni mafundi seremala ambao kimsingi tunadili na mazingira. Maseremala wengi wanatumia mbao. Kwa hiyo kwenye kutumia mbao na maana inapelekea kwenye kukata miti na kuharibu mazingira kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi kama chuo tuliona sasa tunaweza tukawatoa hawa maseremala kuhamishia kwenye swala la aluminium. Kwa maana sasa hivi vifaa vingi vinatengenezwa kwa aluminium na welding. Kwa hiyo tumewachukua mafundi seremala kuja kuwapa ujuzi kwenye masuala ya welding pamoja na aluminium. Hii pia itasaidia katika kupunguza mmong'onyoko wa ardhi na kulinda mazingira yetu.
Kama hivi vitu vilivyoko hapa ni baadhi ya vitu ambavyo tutavitumia au tunavitumia katika kuwezesha vijana wetu katika ujuzi wa mambo ya aluminium. Kwa mfano hii ni mashine ya kukata chuma za aluminium pamoja na hii na hivi vingine, na maana ni daftari na inayo mashine ya kunoa chuma. Ina maana hivi ni baadhi ya vitu na vingine viko njiani ili kutekeleza majukumu yetu ya kuwezesha hao vijana. Watakuja kujifunza kutoka matumizi ya mbao tuingie sasa hivi matumizi ya chuma ili kupunguza utumiaji wa miti.
Cha kwanza nawashukuru. Kwa kuwa sikutegemea kabisa kwamba mimi nitapata chance hii hapa kuja huku kupata mafunzo kama haya. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo sikuwa navijua. Kama ukifuata kama kuna vitu fulani utakuta scriber, divider, yani vitu vya kuwekea alama nini hivyo. Yani sikuwa navijua, ila nimekuja hapa Mpaka majina ya vitu kama stick nini, utakuta stick milimita ngapi. Unaweza ukaijua kwamba hii nataka stick milimita fulani fulani hivi.
Kwa hiyo tukaitwa si wenyewe kule kwenye zile ofisi. Tukaenda tukaelekezwa kwamba nyinyi mnatakiwa mwende chuo cha maendeleo mtaani FDC, muje mkachague fani mnazohitaji kujifunza, mjifunze, mtafadhiliwa na mfadhili ambaye atakuwa anawalipieni ada na kila kitu huko chuoni. Nilipopata fursa hii kufadhiliwa na TEA, nimeshukuru kwa kuwa ndio ilikuwa ndoto yangu nisome umeme. Na katika umeme nimejifunza vitu vingi kama kuchora ramani ya jengo kama hili hapa, naweza nikapima na kwamba nikatolea nanilieni kama switch inakaa sehemu gani na sijui circuit za jiko, sijui za main switch inakaa wapi na unatumia kipimo gani ili kuna nili kuweka. Nimejifunza hivyo.
Mafanikio ni makubwa kwa maana kwanza tumefikia lengo la kuwawezesha vijana kupata zile stadi za kazi ambazo zitawawezesha wao kufikia malengo yao. Tuone kwamba vijana walikuwa huko mitaani, walikuwa hawana mwelekeo, lakini Mamlaka ya Elimu Tanzania imewaona na imewachukua, imewaleta. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika kabisa tumefikia malengo, kwa maana wakirudi hawataenda tena kuzagaa mitaani au kufanya mambo ambayo sio mazuri. Watakuwa sasa wameingia kwenye malengo yao ya kutekeleza zile fani zao ambazo wamezichukua hapa.
Chuo chetu kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Chilala, kinatoa mafunzo ya ufundi katika fani tano. Tunatoa fani ya ufundi wa magari, ufundi wa umeme majumbani, ufundi wa ushonaji, ufundi washi na ufundi wa seremala. Tuliomba ufadhili katika mafunzo ya utengenezaji wa matofali ya interlock yanayotumia udongo na kiasi kidogo cha saruji. Malengo yalikuwa kuwawezesha wananchi wanaozunguka eneo hili ndani ya wilaya mzima, maana tulibezi wilaya ya Lindi vijijini wakati huo kabla hatujahamia manispaa, kwa ajili ya kuwawezesha watu waweze kujitengenezea nyumba za kisasa lakini pia zenye gharama nafuu, baada ya kuona watu wengi wanahangaika kukata miti kwa ajili ya kutengeneza kama nguzo za nyumba, kuchimba udongo, lakini na juu wanawezeka bati. Kwa hiyo tukaamini watu wanahitaji kuwa na makazi mazuri, lakini sasa kumbe wanashindwa kutokana na gharama kubwa ya ujenzi. Sababu materials za ujenzi kama saruji pamoja inapatikana jirani hapa, lakini unakuta mfuko shilingi 15,000, lakini mengine unapanda hadi 19,000, inategemea na wakati. Kwa hiyo tuka introduce hiyo, bahati nzuri mradi wetu ukapitishwa, tukapata kiasi cha milioni 124,800,000 kama 84 hivi na 600.
Mimi nimedhaminiwa na TEA katika ule mpango wa TASAFU katika kaya ambazo zinaishi katika maisha magumu. Nimekuja hapa chuoni kwenye kozi ya fundi simu. Lakini pia baada ya kuja hapa chuoni nikaona kuna fursa nyingine imejitokeza ya kozi ambayo inadhaminiwa pia na TEA ya matofali kutumia saruji ndogo. Kwa hiyo nikajiongeza, nikaona nayo hii pia ni fursa. Kwa hiyo hapa najua nikitoka hapa nitatoka na fani mbili ambazo nilivyotoka nyumbani sikuwa nazo kabisa.
Na nimekuja hapa chuoni FDC Chilala kwa ajili ya kupata mafunzo ya MVM, ufundi wa magari. Lakini pia kwa muda niliofika hapa, kipindi napata hayo mafunzo ya long course, nikaja kupata fursa nyingine ya mradi huu wa matofali. Kiukweli kwamba nilihamasika na nilipenda mazingira haya au kazi hii kwa sababu kazi yake ni ndogo pia yenye mafanikio makubwa.
Nimekuja hapa chuoni FDC Chilala kwa ajili ya mafunzo ya miezi mitatu ya short course, na nimesajiliwa na TEA, wale watu ambao walisajili watu wa kaya maskini. Na nilikuja hapa kujifunza kozi ya umeme. Baada ya kufika hapa nikakuta fursa ya matofali ya kutumia saruji fupi, saruji ndogo. Baada ya kujifunza hayo matofali nimenufaika kwa sababu nikitoka hapa siwezi nikategemea kozi moja tu.
Naweza nikapiga huku matofali huku umeme.
Implementation yetu ya project tukakutana na hizo kiu kwamba wale wana vikundi wale vya mamalishe, wale wana vikundi vya ushonaji, wale wana vikundi vya masokoni wanaouza biashara masokoni, wao wakawa wanalia na kiu ya ujasiriamali. Sasa kwa sababu tulikuwa na component ya ujasiriamali kwenye project yetu na tulikuwa na component ya TEHAMA. Kwa sababu TEHAMA kwenye ile component yetu tulijikita unatangazaje biashara yako. Sawa, umeshalima, umeshafuga, unapataje wateja?
Mwanzo kwa natumia mbolea aina moja ambayo ni urea. Baada ya kupata mafunzo nikajua kutumia, unavyoanza kupanda kitu mazao ya nani kama haya, unaanza kuweka nani mbolea kani nani dapu, unafuata kani au NPK unachanganya na urea.
Chuo kiliomba kupata ufadhili kwa sababu mazingira ya chuo, hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi, lengo kubwa ni kuwasaidia wale wananchi ambao wamezunguka kile chuo ili waongeze vipato katika familia zao, zile household. Kwa hiyo sasa tuliposikia tangazo kutoka TEA kuomba huu mradi, tukawa tumefanya need assessment kwa wananchi wetu ambao wametuzunguka vijijini, kwa sababu huu mradi tunautekeleza ndani ya tarafa mzima.
Lakini baadaye baada ya kupata haya mafunzo kukawa kumetokea na mabadiliko. Kwanza tukawa tunafuata kalenda msimu. Pili tulikuwa tunalima kwa kupanda nani, tunapanda kwa kutumia mistari. Na baadaye tulikuwa tunafuata yani zile mbolea na madawa tulikuwa tunawatia muda unaoweza kutakiwa.
Ya, faida nyingi. Yaani sasa hivi asilimia kubwa watu tuna nyumba nzuri na pa kulala pazuri. Tulikuwa tumezoea kuweka mabati yetu haya polini. Sasa hivi watu asilimia kubwa ukiingia kijiji hakuna nani nyasi tena.
Kabla ya hapo mradi ulikuwa unafanya kazi ila haukuwa unafanya kazi vizuri kama saizi unavyofanya kazi vizuri.
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga kinatoa mafunzo katika fani mbalimbali. Fani mojawapo ni fani ya umeme wa majumbani, fani ya ufundi magari, fani ya ushonaji tunasema DCT. Lakini pia tunatoa fani katika elimu ya TEHAMA. Sasa lengo la kuomba ilikuwa ni kutaka kugusa uhalisia. Unaposema chuo cha maendeleo ya wananchi, basi wananchi wafaidi matunda ya chuo. Kwa ndio maana tulipoona haya matangazo na yanaona ufadhili kwa wananchi, tukaona sasa ilikuwa ni wakati mwafaka wa sisi kuomba ili sasa wananchi wa halmashauri hizo nilizozitaja za Mbinga mjini, vijijini na Nyasa na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla waweze kupata matunda hayo. Kwa kilichotutuma ni kuwasaidia wananchi. Lengo zuri la SDF kuwasaidia wananchi. Sasa ndicho kilichotutuma tukaamua kuomba. Tukaamua kuomba kwenye kipi? Tukaamua sisi kuomba kwenye usafirishaji. Driving, transport and logistics ndio tuliomba sisi huko, ili na tuliomba kwa makusudi kabisa. Hivi karibuni wimbi la udereva limevamiwa na watu wengi. Kila mtu anafikiri ni dereva.
Kwa hivyo ilipotokea hiyo fursa, wenzangu wakaniambia, mama, kuna mafunzo kule ya udereva, uje upate angalau mwanga. Nikasema ni vizuri. Kwa kweli hii fursa sikuiacha, nikaichangamkia.
Nimenufaika na mafunzo haya ya udereva baada ya kutangazwa tu kwamba kuna mafunzo yataanza kwa mwezi wa 8. Kwa kweli na mimi nikafurahi, nikasema ngoja niende nikajiunge ili niweze kufanya nini? Kujifunza.
Nimekaa muda mrefu sana kwenye fani za kunyoa. Na uzoefu sasa nasema ni miaka 19 kwenye kunyoa. Lakini katika miaka hii yote mimi nanyoa tu. Sasa naona hii kazi kama yani naona kama sasa hainisaidii kwa sababu kutokana na changamoto ambazo tulizonazo sasa hizi, maisha yenyewe sasa imekuwa tofauti. Sasa baada ya kupata hii fursa nikasema kunyoa sitaacha, lakini nitakuwa nafunga kwa muda huu Na naenda kupata mafunzo ya udereva, nikishamaliza huku narudi tena kwenye kazi zangu. Kwa hiyo nilikuwa nafika, nafungua ofisi, nafunga ofisi kwa mlango wa ndani ule uliobakia, na kuja kupata mafunzo na walimu nawaambia kweli mimi nipo kwenye fani fulani. Kwa hiyo hii fani naenda kuongeza ujuzi mwingine. Kwa hiyo nikija hapa nikifundishwa hapa nikirudi pale naona ni mtu ambaye mwenye faraja na furaha kubwa sana.
Na sitaishia tu kwamba kweli nimepata mafunzo na naweza kuendesha gari, lakini bado nimepata hamasa ya kuendelea kujifunza udereva. Kwa hiyo viko vyuo tofauti tofauti, na mimi nimepata msingi, nimetiwa moyo. Kwa hiyo muda na saa yoyote nitaendeleza ujuzi, nitaongeza taaluma kwa kusoma vyuo mbalimbali. Viko vyuo mbalimbali na tulitolewa hapa tukapelekwa vyuo vingine pia kwenye field pia. Tulienda VETA Songea pia tulipewa mwaliko na tuliambiwa kwamba mafunzo yanayofundishwa pale kwa muda gani. Kwa hiyo nikazidi kupata hamasa. Kwa hiyo naamini kwamba swala la umaskini kwanza limeshughulikiwa, lakini taaluma nimeongezewa, lakini pia natakiwa niishi kisasa zaidi.
Kutokana na hii fani hii imeniongezea kipato changu, kwa sababu mtu anavyonipigia simu na kuniambia bwana tunataka kwenda sehemu fulani, sio kwamba najitolea na ananipeleka ni bure kuwasaidia, hapana, nalipwa. Kwa hapa tunakubaliana makubaliano tu ambayo mimi naweka mimi pamoja na yule mtu, kwa na ananilipa. Kwa hata mimi ile hela ninayopata hii mafunzo imeninufaisha, napata kipato, inaweza kanisaidia mimi naendesha maisha yangu. Kwa hiyo saizi siwezi kumtegemea labda mzazi wangu au mlezi wangu, hapana, ni mimi tu mwenyewe.
Lakini kama tunavyojua, mwaka jana taifa na dunia nzima tulipata changamoto ya janga la corona. Hivyo kutokana na corona ikabidi tusogeze muda mbele wa wanafunzi kuanza mafunzo. Sisi kwetu pia idadi ya wanafunzi imeongezeka, na sio tu kuongezeka, vile vile yaani kitendo cha sisi kufanya huu mradi kimekiongezea chuo hadhi kubwa sana. Yaani sasa hivi hata tunapoenda huko mikoani sasa tumefanya huu mradi, tumetrain hao wanafunzi. Yaani imekuwa ni kama ni chachu ya kutufungulia vitu vingi sana. Unaona, kama ambavyo tumeenda Kisarawe, tumetrain wanafunzi wengi sana kupitia huu mradi. Ambapo awali hatukuwa hivyo. Kwa tunaenda tunatoa mafunzo ya kawaida na sana sana alikuwa haya magari. Lakini baada ya kupata huu mradi, kama tumepata huu mradi, tumenunua vifaa hivi hapa na wakaja kuvikagua. Mkuu wa wilaya alituma timu yake kaja ikakagua vifaa, ikathibitisha kweli tuna huo uwezo. Kwa hiyo yani imetupa fursa. Kwa hiyo ikatuwezesha kule Kisarawe kutrain wanafunzi wengi sana.
Sisi tuliweza kuendesha mradi wa TEA katika chuo cha Future ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 450. Wanafunzi hawa tuliwafundisha kwa magrupu tukisaidiana na walimu wenzangu katika kuwafundisha wanafunzi hao. Tulikuwa tunaweka katika mikondo ya wanafunzi 50 50. Wanafunzi hao walikuwa wamejifunza practical na theory.
Niseme tu hongera kwao kwa sababu kwa muda ambao wao wameweza kufanikiwa kujua, sio kama sisi tulivyoanza mwanzo. Kwa maana kwamba wao waliipenda kazi alafu walikuwa wanatamani kujua na ni wepesi mno, kwa hiyo hatujapata tabu.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 nilipoenda kumtembelea anti wangu mmoja yuko maeneo ya Gongo la Mboto. Basi yeye alinieleza fursa hiyo ya kujifunza kuhusiana na programu ya matairi mawili na matatu pia. Kwanza ningependa kuwapongeza, lakini pia kwa ajili ya popote pale pana changamoto zake. Kwa sehemu ya changamoto nafikiri wapo wengi, kwa mfano tulioanza nao pale, lakini kwa muda fulani labda kucheleweshwa kwa vifaa, wengine walikata tamaa wakaondoka. Hizo ni changamoto za hapa na pale, lakini kimsingi ni mambo ni safi.
Mimi ni mmoja wa vijana walionufaika na mradi wa ufadhili wa TEA katika mafunzo yaliyokuwa yametolewa. Nashukuru nimenufaika na mafunzo hayo na mpaka sasa naona matunda yake.
Lakini lingine kwenye hilo haswa ambalo linahusiana moja kwa moja na SDF ni kwamba tunatoa mafunzo. Mkoa unatoa mafunzo. Mkoa unatoa mafunzo ya kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, value addition of agribusiness. Na kwenye usindikaji wa chakula tunafundisha kwa nadharia, lakini tunafundisha pia kwa vitendo. Sasa katika kufundisha huko tunahitaji vitendea kazi. Kwanza, vitendea kazi ni eneo Liwe mandhari sahihi ya kufundishia. Kwa maana kuwe na kama ni viti vya kukaa, wale ambao wanatakiwa kufundishwa wakae mahali panapoeleweka pazuri, kuwe na projekta kwa mfano, kuwe na kompyuta kwa ajili ya kuwasilisha mada sawa, lakini pia kuwe na vifaa vile kwenye kuja kwenye vitendo sasa vya kufundishia. Kama unasindika vyakula kwa mfano, una oka mikate, kuwe na labda oven, microwave, unatengeneza siagi ya karanga, kuwe na mashine zile za kutengenezea hiyo siagi mpaka mwisho, kwa sababu sisi tunafundisha mafunzo ya ujuzi.
Mafunzo tuliyopata hapa, tumepata mafunzo mchanganyiko, tumepata mafunzo ya usindikaji, tukapata na mafunzo ya uyoga, ndio kilimo cha uyoga.
Kiukweli nilikuja tayari nina idea ya usindikaji, lakini nilikuwa bado sijafika katika level nzuri. Lakini nimekuja hapa kwa masomo niliyopata, ina maana nimeboresha bidhaa mpaka zilipofikia mpaka zinaonekana hivi. Na maana lebo zilikuwa hazivutii, lakini sasa hivi lebo zinavutia na bidhaa zinatoka vizuri kama zinavyoonekana. Kiukweli najivunia sana kupitia haya mafunzo ambayo mimi nimeyapata kwa kufadhiliwa na TEA.
Kwa hiyo alipoleta mafunzo yale tukaitamani kwamba tungepata basi mtu sahihi ambaye anaweza akatupa elimu sahihi ya uyoga. Kwa hiyo baada ya kusoma, kwa hiyo tukawa tumeshaandaa na hili banda tumejenga, lilikuwa fupi sana hivi juzi tu ndo tumeliboresha baada ya hii nani. Kwa hiyo tukaanzisha, tukaenda kwenye mafunzo, na wakati mafunzo yale yameendelea, kwa sababu tulikuwa baadhi ya vitu tunavyo, vitu vilikuwepo, wazo hilo lilikuwa limeshakuwepo. Kwa hiyo tukaanza sasa kwenda pamoja na tukaomba kwamba alianza mama yangu ndo alienda grupu la mbele yangu, mimi nikawa niko grupu lililokuwa limefuata. Kwa hiyo sasa alipo na nini, nikamwambia sasa kile tunachoanza kujifunza tunakiweka kwenye matendo. Kwa hiyo wakati na kule wanaendelea na sisi tunaendelea kukusanya zile mbolea na tunaendelea kuangalia wanachanganyaje, tunachanganya. Tukaomba kule tupate wapi mbegu, baada ya kufundishwa kwamba kuna mbegu ambazo ni bora zaidi, tukawa tumepata zile mbegu nazo tukaanza nazo kuanza kuona kwamba sasa tuone jinsi tunatoka.
Ehe, nimenufaika vipi? Hapa SIDO wamenifundisha jinsi ya utengenezaji wa viungo. Ehe, tumefundishwa jinsi ya kutengeneza viungo, lakini pia elimu ambayo sitokuja kuisahau ni ile elimu kwamba tunaviandaaje hivi viungo kuondokana na magonjwa. Sasa hivi kuna hii magonjwa yametapakaa sana haya yanayoelezwa sumu kovu. Ehe, hasa kwenye vitu vinavyochanganywa, kwenye vitu vya michanganyiko changanyiko. Ehe, kwa hapo imenisaidia sana, lakini kingine pia kilichonisaidia kupitia mafunzo haya kuboresha bidhaa yangu, haikuwa kwenye packaging hii, ilikuwa tu natumia plastiki. Leo natumia kioo ambacho sehemu yoyote hata nje, mara nyingi hawaamini kwenye bidhaa za plastiki, wanaamini kwenye kioo. Hilo la kwanza, lakini upande wa lebo pia wamenisaidia.
Niko hapa kwa SIDO kwenye upande zaidi wa mafunzo kwa wajasiriamali. Taasisi yetu inashughulika na wajasiriamali wadogo na wakati, hasa wale ambao wana matamanio au matarajio ya kufungua viwanda, kuanzisha viwanda. Kwa hiyo SIDO tunaendeleza viwanda vidogo nchini kwa kuvianzisha au kwa kuviendeleza vile ambavyo vipo. Kwa hiyo kutokana na lengo letu la kutoa huduma kwa wajasiriamali wadogo au viwanda hivi vidogo, tuna nia pia au lengo la kufikia wajasiriamali na kuwasaidia kuendeleza biashara zao ndogo ili zije ziwe kubwa au viwanda vyao vidogo, kwa ajili ya kupata mafanikio mbalimbali katika hatua mbalimbali za ukuaji wa biashara zao. Watu wengi saizi kuna gap kwamba wanafanya biashara lakini hawajarasimisha biashara zao. Hawajui masuala ya BRELA, hawajui namna ya kutengeneza majina ya biashara, hawajui kwamba hata TIN number mtu anaweza akawa tu na simu yake akapata TIN number online. Vitu vingi viko online. Kwa hiyo tuliona kuna haja ya wajasiriamali wapate huo ujuzi namna gani ya kufanya registration ya biashara zao online. Kwa hiyo hayo ni aina ya tatu ya mafunzo ambayo tuliandikia kwenye andiko letu na tumefikia wajasiriamali hao.
Kwanza nishukuru Tanzania Education Authority au mamlaka ya elimu ya Tanzania kutuletea mradi huu katika mkoa wetu, kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji sana wa haya mafunzo kutokana na jinsi wajasiriamali wetu wanavyoonyesha bidii au juhudi katika kufanya biashara zao, lakini wanakosa tu ule msukumo wa aina tofauti tofauti katika kuwafikisha pale walipokuwa wao wamekusudia. Kwa mfano, wajasiriamali wetu kama unavyoona ni wafanyabiashara huko katika maeneo yao, maeneo wanayoishi, wafanyabiashara wazuri sana, lakini walipungukiwa teknolojia hii ya kutafuta masoko au kukuza biashara zao kwa njia ya mitandao. Tunaamini kabisa kwamba kwa sasa jinsi teknolojia inavyoenda kasi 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 sana, tunategemea mitandao ndio itusaidie katika kukuza biashara zetu na kutusaidia kutafuta kukuza masoko kwa ujumla.
Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara kwa mazoea, tunafanya biashara bila kutunza kumbukumbu, tunapata hasara hatujui imetokea wapi, tunapata faida hatujui faida tunapata wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda, lakini tukapata mafunzo hayo ya utunzaji wa kumbukumbu katika biashara. Kwa mfano sisi ofisini kwangu vijana ambao tuko pale kwenye kazi, tunaweza tukawa tunatumia karibu shilingi 10,000 kwa kutwa. Hiyo ni kunywa maji, tuna chakula. Kumbe ilikuwa tunakula holela, tunakunywa holela, hatutunzi kumbukumbu. Sasa kila jioni ikifika tunaona umeme unakatika, tunashindwa kununua. Kulikuwa na hela hapa, imekuwaje? 1 2 3. Lakini baada ya utunzaji wa kumbukumbu tumeweza kuanza kuona fedha ambayo ilikuwa inapotea, sasa tunaipata kama fedha. Unajua, kama fedha. Na kuna watu kwa tunawadai mpaka tunasahau, mwingine kwamba nilishakulipa bwana nini na nini na nini, lakini rejea kumbukumbu ulinilipa wapi? Hakuna, kwa sababu tulikuwa tunalipana tu kishikaji na nini na nini na nini. Lakini baada ya mafunzo nikaona ngoja ni apply kwenye kazi zangu, nione anafanya kazi kiasi gani. Basi kwa nikapeleka somo ofisini, jamani, kuna 1 2 3 ni lazima tufanye hiki, hata kwa mwezi mmoja tu tuone. Maki mwanzoni nimefundishwa 1 2 3, hatuwezi kupata hasara ama kwetu tunagongana, tukagongana tena. Basi tukaanza hiyo. Nashukuru tumeanza kuona mafanikio yake. Nafikiri tukifanya baada ya ndani ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, tutaweza kuongea story nyingine.
Nilipata mafunzo mazuri sana. Mafunzo mimi sikujua kwa kweli kufungua kompyuta, sikujua, lakini nimekuja kujifunza hapa. Nilikuwa naziona tu kusema ni watoto wadogo tu wao wanazichezea chezea, mara nyingine macho sijui nini, lakini kumbe zina vitu vingi vya kujifunza. Tumejifunza kufungua kompyuta, tumejifunza kufunga, yani vyote jinsi ninavyokwenda na mkopo niliokopa unaingiza na vitu kwa yani ukitengeneza mkopo na utalipaje na kiasi gani na ni wangapi wewe waliokukopa kwa kuingiza kwenye kompyuta. Yani ni raha kweli, kwa sababu havifutiki.
Sasa baada ya kupata fursa ya mafunzo ya mradi huu, mimi nilifarijika sana kwanza na namna ya kuanza kuandaa vitabu vya kutunza kumbukumbu. Kwanza kabisa ile kutuandaa namna ya kuandaa kampuni yako inaitweje, na nilipotoka hapa nikaenda nikaandaa vitabu vyangu vitano.
Mi nafurahia kwa mafunzo tuliyoyapewa kwa sababu mfano mi nyumbani pale nilikuwa na kompyuta, lakini asilimia kubwa nilikuwa nahisi kama sina matumizi nayo, ila baada ya kuja huku kupata mafunzo, ile kompyuta yangu nimeona thamani yake, nikajua kufungua, jinsi ya kufungua, kuhifadhi Excel ile, uhifadhi wa kumbukumbu, vitabu vya kumbukumbu. Kama kwa sasa hivi nilikuwa na biashara, ila nipo mbioni kufungua biashara nyingine. Hii biashara ni biashara ya duka nilikuwa nayo, kwa hiyo nilikuwa naendesha kufungua daftari nililokuwa nalitumia, nilikuwa natumia daftari la naandika na save tu kumbukumbu za mauzo, manunuzi Na mkopo kule kule nilikuwa nachanganya. Ila kwa hii biashara nyingine kwa haya kupitia haya mafunzo imenionyesha mwangaza mkubwa, kwa sababu najua kabisa kwa hii biashara nyingine nitakapofungua nitakuwa kwa kutumia kompyuta, nitajua hasara ninaipata wapi, faida naipata wapi, wapi pameleta tatizo, kwa kutumia nini vile vitabu tulivyofundishwa kupitia kompyuta.
Chuo cha TEHAMA VETA Kipawa ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu. Chuo cha TEHAMA VETA Kipawa kina uwezo wa kuchukua wanafunzi wa muda mrefu, nikimaanisha kwamba NVA na NTA wanafunzi 250 na wanafunzi wa short course wengine, wanafunzi wa kozi za muda mfupi zaidi ya 1800. Lakini mpaka sasa wanafunzi ambao tumeweza kuwafikia ambao wanatokana na mradi kutokana na ufadhili wa TEA tumeweza kuwafikia wanafunzi 476 ambao kati ya hao wanafunzi 2300 waliweza kuomba mradi, kuomba nafasi katika kusoma mafunzo hayo.
Kwa kweli wafaidika ni wengi na wameshukuru kwamba kweli serikali imefanya kazi kubwa. Mtaala huu tulitengeneza kwa pamoja tukishirikiana na watu wa TCRA, ambao pia wanafunzi wetu sasa wakishamaliza kusoma wanakwenda wakifanya mitihani na wakafaulu, watapata cheti cha VETA na watapata leseni kutoka TCRA ambayo ndio itawafanya wao mafundi waweze kukaa kufanya kazi zao kwa halali mtaani, kwa sababu mwanzoni hii fani ilikuwa inaonekana kama ni ya wahuni, ni ya wezi, watu wanakuja ukimpelekea fundi simu anabadilisha vitu, anafanya nini. Kwa wale mafundi waaminifu nao wakati mwingine nao walikuwa wanapata shida, wanapelekwa polisi kwa makosa ambayo labda yalikuwa sio ya lazima, lakini baada ya kupata mafunzo haya wengi wamefaidika kwa sababu wamejua kwanza fani yenyewe, wamejua electronics ambayo ndio ilikuwa inawasumbua sana, wamefahamu pia mambo ya hardware na software ambayo walikuwa wanaendelea ku practice. Vile vile wamepata pia kufahamu mambo ya ujasiriamali, namna gani anaweza kupata mikopo, namna gani anaweza kuendesha biashara yake, na wamejifunza pia sheria na taratibu zinazohusu ufanyaji kazi wa kwenye utengenezaji wa simu za mkononi.
Nilisikia tangazo kutoka kwenye vyombo vya habari kwamba tunahitajika mafundi tukaongezewa ujuzi na serikali tutambue. Basi ndio ikabidi tutoke hapa, mimi na jopo langu wengine wanaendelea wenzangu, tukaenda pale tukapata process za pale, tukajiandikisha. Baada ya muda tukaitwa, tukaanza mafunzo. Tumemaliza sasa hivi tuko tunaendelea na shughuli zetu.
Yamenisaidia kwa sababu yamenibadilisha kwenye ule mfumo ambao nilikuwa naishi kimazoea. Sasa nimetoka kwenye mazoea, sasa hivi nipo katika mfumo ambao unaendana na elimu husika. Kwa hiyo yani nimenufaika kwa ufupi. Japokuwa tayari nilikuwa nafanya hizi kazi kitambo, ila kule kuna knowledge nyingi sana tulikuwa tunafanya. Kwa mfano resistor tulikuwa tunaziita chawa, capacitor hizi ndogo ndogo za chawa chawa tu. Lakini sasa hivi tunajua kwamba ni diode hii, inductor hii hapa zina diode hapa kisa diode. Hivyo kitu kama hivyo. Kwa hiyo tumefafanuliwa kwamba hii kitu haiitwi hivi. Kwa mfano hata mwanzo tulikuwa tunajua hii circuit, kumbe hii sio circuit. Hii ni motherboard.
Kwa kweli kuna faida nyingi nimezipata kutokana na mafunzo haya ya ufundi simu. Kwanza kabisa nilikuwa siwezi hata kuifungua simu yenyewe, lakini baada ya mafunzo haya nina ujasiri wa kuifungua simu, lakini pia nimepata kufahamu hata muundo wa simu jinsi ulivyo. Imenisaidia sana hata kubaini matatizo mbalimbali ya simu, sababu ambazo zinasababisha matatizo ya simu.
Kozi ya SDF ililengwa kufikia watu 400 na watu 400 ilikuwa wasome bure, na tumefanikiwa kuwafikia wanafunzi 476 na wote wamesoma bure kabisa. Kwa hiyo impact ipo, wanakuja wanasoma, lakini wanatumia vifaa ambavyo SDF ilivinunua kwenye kama sehemu ya huu mradi.
Sisi taasisi yetu tunafundisha mambo mbalimbali ya kiufundi, na mojawapo tunafundisha ufundi wa magari, Ufundi wa umeme wa magari, ufundi wa umeme wa majumbani, elimu ya mifugo, mambo ya upishi, ushonaji na uongozaji wa watalii. Pesa tulizozipata ni milioni 96,105,200. Ni budget, katika bajeti nzima tulikuwa tumeomba shilingi milioni 1,200,000, milioni 120.
Utofauti wa zamani na sasa, kwa sasa nimepata ujuzi zaidi kuendeleza ubora wa mapishi yangu kuliko zamani. Kwa mafunzo niliyopata, kwa ujuzi niliopata, niende kujiendeleza ili nipate vitendea kazi niweze kujiajiri.
Kiukweli haya mafunzo ni mazuri, maana vile ambavyo nilikuwa mwanzo sivyo ambavyo nipo sasa hivi. Kiukweli kwa sasa hivi nimejifunza mengi, sio tu nje na utalii. Pia nje na utalii nimeweza kujifunza namna gani nitaweza kumanage muda wangu, pia kuishi na watu wengine na hata ile kupanga tour za wageni, kitu ambacho nilikuwa sikifahamu mwanzoni. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wengine, pale ambapo kunakuwa kuna mafunzo kama haya, wasisite kushiriki. Ingawa muda unabana, lakini wajitahidi hata wapate muda kidogo na wenyewe wapate mafunzo kama haya.
Nilisikia kuna mafunzo hapa, ndio maana nikaja kujifunza. Nimejua jinsi ya kujali muda, alafu pia kubudget ratio ya chakula. Tofauti ndio kama kwamba mwanzo nilikuja nilikuwa najua tu kupika chakula bora kupika, lakini sasa hivi nimepata ujuzi zaidi. Na washauri vijana wengine pia waje wajifunze chuoni hapa. Kuna mafunzo mbalimbali kama hivyo jinsi nilivyokuja nikajifunza, nimejua jinsi ya kupika vyakula vya aina mbalimbali.
Huu mradi ulikuwa na component ya matangazo. Tumeweza kwenda kwenye radio, tumeweza kwenda kwenye televisheni, tukajieleza na jamii ikatufahamu. Lakini tulipata wanafunzi wengi sana ambao walikuja kujifunza, zaidi ya wanafunzi 400 wamepita hapa kwa ajili ya kujifunza. Hawa wanafunzi wamekuwa mabalozi wetu wazuri. Kwa hiyo sasa hivi jamii inapiga simu, lini tena, lini tena, lini tena. Tunawaambia hebu tusubiri mradi uishe, tuje na component nyingine. Chi waendelee kutuamini, wachangamkie fursa ambazo zinatolewa na serikali. Ofisi ya Waziri Mkuu imeshatoa, sasa hivi wako kwenye training, na nafikiri serikali itaendelea kutoa zaidi, kuleta miradi ya namna hii kwenye vyuo zaidi, na ICC itaendelea kuleta, na wananchi watuamini na wachangamkie, waweze kupata ujuzi, wajiajiri na waweze kuajiriwa.
Yaani kufundisha wanafunzi ujuzi kwenye matengenezo na marekebisho ya mabomba ya maji ya majumbani na viwandani. Lengo la kuandika huo mradi ilikuwa ni kupata mafundi ambao watasaidia kwenye maeneo ya mkoa wa Manyara. Kimsingi mkoa wa Manyara una mamlaka ya maji inayoitwa BAWASA, na tulipoona kwamba uhitaji wa mafundi ni mkubwa kwa sababu mkoa ni mpya na mafundi sio wengi, ndio tukaona kwamba tuingie kwenye mradi huo tupate mafundi ambao watakuwa wanatekeleza miradi ya maji inayokuja mkoa wa Manyara, lakini kwa nyumba ambazo zinajengwa kila siku zitapata mafundi. Lakini wakati huo huo tutaondoa watu vijana wengi ambao hawana kazi kutoka kwenye hali ya kutokuwa kazi na kazi na kupata kazi za kuajiriwa na za kujiajiri.
Tulifanikiwa kusoma theory 90%. Darasani tulisoma kama 2 weeks, tukaenda kwenye vitendo. Tulipata wadhamini wengine wa kutufadhili katika theory tuliokuwa tunafanyia BAWASA. Baada ya kumaliza mwaka huu mwezi wa pili, kwanza mwezi wa kwanza walisema tutafanya internship ya kupelekwa kwenye maofisi, viwanda kufanya kwa vitendo. Wakasema hela mfadhili bado hajaituma. Mimi binafsi nikaona nikikaa nyumbani kusubiria mfadhili nitakuwa nasahau nilichojifunza. Nikaomba ofisi moja inaitwa Kawasa, ipo Katesh. Ndio huko nako hudumu mpaka sasa hivi nafanya kama fundi msaidizi.
Na washauri vijana wengine, kama itatokea serikali imeamua kufadhili kwenye ujuzi, hata kama sio ujuzi ni elimu yoyote, wajitokeze, kwa sababu kabla hapo nilikuwa nafanya tour guide Tanga. Baada ya corona ilivyoingia nikaacha, nikawa sina kipato chochote. Ilivyokuja hii ya TEA kutufadhili, nikaja nikajoin kuendelea kusoma. Nilivyomaliza kusoma nimeenda Kawasa. Mungu sio nani, napata riziki.
Huu mradi tumeufanya kwa vijana wapatao na kina mama wapatao 425 kwa ujumla wake, ambao ulikuwa na bajeti ya milioni 128,935,000, na hadi tunavyozungumza sasa ni kwamba hawa mafunzo yameshakamilika na vijana pamoja na kina mama wako mtaani ambako tayari wameanza kutekeleza yale ambayo tumewafundisha.
Mwanzoni tulikuwa tuna maandiko mawili. Bahati nzuri tukawa tumepata andiko moja ambayo total budget kwenye hilo andiko ni milioni 128,935,000. Nitoe tu pongezi kwa serikali kwa maana ya kwamba hizi fedha zimekuwa msaada mkubwa sana katika maendeleo, kwa maana ya kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na pengine hata kwa taasisi. Ukizingatia kwamba hizi fedha zimekuwa directed moja kwa moja kwa taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma zikiwemo vyuo pamoja na taasisi ambazo zinatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo zimekuwa msaada mkubwa na zimetusaidia katika kujenga uwezo na kuboresha miundombinu ya taasisi zetu.
Well, tuliweza kupitia mafunzo, mimi pamoja na vijana wenzangu baadhi hapo Kizota, tuliweza kukutana na wakufunzi ambao tuliweza kupitia mafunzo mbalimbali, si usindikaji wa wine tu, bali usindikaji wa vitu mbalimbali. Tukulipa ada kabisa, kwa sababu tulidhaminiwa kuanzia ada ya mafunzo pamoja na chakula na kila kitu tulidhaminiwa. Kwa hiyo hatukutoa hata senti, ila baada ya kutoka katika yale mafunzo tulipata faida kubwa. Ndio maana tuko hapa leo tukionyesha ile the result ya yale mafunzo.
Sisi kama sisi wote, sio Ugogoni pamoja na mimi, sisi wote tumemaliza chuo na tumesubutu kufanya ujasiriamali. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu mjitokeze, msilalamike kwamba ajira hazipo, fursa kama hizi zipo, kwa sababu sisi tumepewa ujuzi na ni bure. Ila tungezembea tukikaa nyumbani tukasema hivi vitu haviwezekani, msingetukuta leo hapa. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania, SIDO Tanzania kwa kutuwezesha sisi kufika mahali hapa, kwa sababu wenyewe ndio wamekuwa chachu ya sisi kuifikia pia Benki ya Maendeleo Tanzania ya Kilimo.
Hapa kuna pilipili za aina mbili tofauti. Kuna mild pilipili sauce na hot. Mild ni ile iliyopoa, alafu na hot ni ile kali. Kwa katika hii package ya mils 100 kuna mild, kuna hot. Gharama yake ni shilingi 1500. 1500 bei ya jumla na rejareja ni hiyo 1500. Pia tuna hii package ya 250 mils. 250 mils yenyewe kuna mild na kuna hot pia. Alafu bei zake kuna 3000 na 2500. 2500 reja jumla, 3000 rejareja. Alafu pia kuna package nyingine ambayo hii hapa ni ya mils 400. Hii kuna mild, kuna hot. Hii bei yake ni shilingi 5000, alafu bei ya jumla shilingi 4500 kuanzia pisi 12. Tuna package nyingine hii hapa. Hii mils 5000 ambayo ni shilingi 50,000. Hii kwa wale wanaotengeneza chips wanaweza akachukua. Kuna mwingine hatengenezi pilipili anataka kupaki mwenyewe ananunua hii. Na pia tuna package nyingine ya mils 1000 ambayo imeisha. Yenyewe ni shilingi 10,000.
Sisi kama shirika tumenufaika kwa sababu malengo yetu yameweza kutimia tunavyozidi ku implement TEHAMA kwenye mashule ya sekondari. Na kwa mazingira hayo tumeweza kufikia shule 6 kupitia mradi huu, na ndo jinsi tulivyoweza kunufaika kama shirika. Tumeweza kuextend wigo wetu na kwamba mahitaji ambayo tulikuwa tunatamani kuendelea kuyaona Vitu ambavyo tulitamani kuona kwenye jamii vizidi kutendeka, ndio hivyo tunavyozidi kuviona kwa sasa. Kwanza tunawashukuru SDF sana. Jamii imeweza kupata vitu ambavyo, niseme tu kwa ufupi, tuseme mwanafunzi leo hii ambaye anamaliza kidato cha nne, kumaliza kidato cha nne na kwenda kwenye maisha uhalisia au mtaani bila kuwa na technical au computer skills, maisha yanakuwa magumu sana.
Kwa kifupi ninapenda nitumie nafasi hii kuwashukuru Global Outreach kupitia TEA kwa mradi ambao wamekuwa wakiufanya katika shule yetu. Wamewawezesha watoto kuona namna nyingine ya umuhimu wa elimu kupitia mafunzo ambayo wanayapata ya kompyuta.
Kwa sababu imetuletea faida nyingi kama wanafunzi. Kwanza, faida ya kwanza imetuongezea material mengi ya kusoma. Mfano, mwanafunzi anaweza akawa hana material kwenye daftari, na baada ya kuleta hizi kompyuta tumepata material mengi zaidi ya kusomea, na imemwondolea mwanafunzi uvivu, kwa sababu unaweza kukuta mwanafunzi anakuwa ni mvivu kwa kuandika notes. Anapokuja kwenye kompyuta na akiziona notes, anapata hamu ya kusoma na kupata knowledge zaidi.
Nipende kuzungumzia faida tulizozipata kutokana na mradi huu wa kompyuta. Jambo la kwanza, imetupelekea sisi kama wanafunzi kuweza kuongeza ufaulu wetu. Kompyuta hizi zimepelekea wanafunzi wengi kujikuta wanapenda shule na kuachana na utoro na vitendo ambavyo havipendezi. Lakini jambo la pili, tumeweza kujua hata namna ya kutumia kompyuta, kitu ambacho kilikuwa ni kigeni kwetu. Uwepo wa hizi kompyuta umepelekea urahisi wa walimu namna ya kufundisha, lakini pia hata wanafunzi namna ya kujua baadhi ya vitu vingi. Kwa mfano, kutoka kidato cha kwanza tulikuwa hatujui namna ya kuchapa kazi au namna ya kuandika hata barua kwenye kompyuta, lakini mpaka sasa tunaweza kuchapa na tukapata barua.
Sisi tulinufaika na mradi wa SDF baada ya kuomba na kuandika andiko ambayo ilikuwa na gharimu shilingi milioni 131, na tuliomba kwa ajili ya kuwaendeleza vijana ambao hawana uelewa wa matumizi ya kompyuta. Mafunzo haya yametusaidia kwa sababu mwanzo chuo chetu kilikuwa na vifaa duni kwa upande wa kompyuta, na sasa hivi tumepata vifaa vingi na vya kisasa ambavyo vinawezesha wanafunzi kwa pamoja, wanafunzi 30 wanakaa darasani wanapata mafunzo. Lakini kwa mara ya kwanza walikuwa wanaweza kukaa washiriki watatu tu, ambazo kompyuta zilikuwa ni tatu peke yake.
Kwa sababu hadi tumefanikiwa kutrain vijana 400, siwezi nikasema hatujakidhi, ingawa hatujakamilisha yale mahitaji yote ambayo tumeyaomba, ila kwa asilimia kubwa tumekidhi, kwa sababu tumefanikiwa kuwatrain vijana hao 400 na kompyuta zipo, darasa limeboreshwa, tumeunda muundo wa internet. Mapungufu yako machache, lakini tumekidhi, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kwa hicho kiwango ambacho tumekipata hadi sasa.
Haya mafunzo mimi yamesaidia kunipa ufanisi wa kufanya kazi mbalimbali kupitia kompyuta, kwa sababu nina matumizi ya kompyuta, nina uwezo wa kutaipu matangazo, nina uwezo wa kutengeneza kadi za dharura mbalimbali, iwe sherehe au za kwenye mwaliko wa msiba na vitu vingine. Nina uwezo wa kupanga matokeo ya aina yoyote, matokeo ya shule, matokeo ya nini, afya kuhusu mahesabu pia, yani vitu vingi vinavyotumia sana, kwa hiyo vinavyotumia kompyuta, kwamba hata kazi za kiofisi pia kufanya.
Kitu ambacho nimenufaika nacho ni vile ambavyo awali nilikuwa sifahamu kompyuta. Kwa sasa nimeweza kuifahamu kompyuta. Ninaweza kufanya hata kujiajiri mwenyewe kupitia kozi ya kompyuta. Lakini kwa hapo ningependa kwamba kama serikali inaweza kutusaidia tena, mimi napenda fani ya upambaji na mapishi.
Lakini pia mimi kama mwezeshaji nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TEA, Mamlaka ya Elimu, kwa jambo ambalo wamelifanya, kwa sababu limefanya vyuo vyetu vya Folk Development Colleges vijitangaze sana, kwamba mtu lazima ajiulize hiki chuo kiko eneo hili, kumbe kipo, alafu mtu ajui. Lakini kupitia hii miradi, kwa sababu inaenda kwa jamii moja kwa moja na wanufaika wanakuwa jamii inayotuzunguka sio mbali na eneo husika, ila imefanya tujitangaze zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana katika hilo na niwapongeze katika kazi wanayoifanya.
Wasikate tamaa.
Ya sisi ni wanufaika wa mradi wa TEA, kwa maana kwamba TEA waliwezesha upatikanaji wa fedha zipatazo shilingi milioni 130,980,000. Fedha hizi baada ya kuzipata zimetusaidia sana, kwa sababu kama nilivyosema jukumu letu, unajua ukiangalia tunatoa hizi huduma, lakini tunatoa wakati mwingine katika wigo mdogo. Kwenye mradi huu sisi tuliandikia kwamba mradi wetu ulikuwa kwa ujumla wake ni kusaidia kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kusaidia uhifadhi wa mazao yakishavunwa, na hususani pale yanapokwenda sokoni yakarudi yanahifadhiwa wapi. Kwa hiyo jukumu la kwanza ambalo tuliandika kwenye mradi huu ilikuwa moja ni kukarabati vituo vya kutolea mafunzo, lakini kwa ajili pia ya uendelevu, sustainability ya mradi, kwamba hata mradi ukiisha vile vituo vitaendelea kuwepo na mafunzo yataenda kutolewa.
Fedha hizi awamu ya kwanza ilikuwa ni milioni 52,392,000. Awamu hii ya kwanza ilikuwa ni ukarabati, ilihusisha shughuli za ukarabati wa vituo vya mafunzo, ilihusisha ununuzi wa vifaa. Kwa hiyo kwa kila kijiji tulifundisha wakufunzi watano ili mradi utakapoisha tuweze kuacha spillover effect kwamba wao wenyewe waweze kuwafundisha wenzao.
Walifika kwenye kijiji cha Mpandapanda, kata ya Kiwila, wilaya ya Rungwe, mkoa huu wa Mbeya. Walipofika walitoa tangazo kupitia mwenyekiti wa kijiji kwamba wanangehitaji vijana ambao wako tayari kuja kupewa hayo mafunzo. Miongoni mwa hao vijana nikawepo mimi pia. Kilichonivutia zaidi pale kwa kweli, kwanza ni elimu ambayo sikuwa nayo ya usindikaji wa mazao, uhifadhi wa mazao, lakini pia matumizi ya vyakula kwa usahihi. Kwa maana hiyo elimu sikuwa nayo. Kwa mara ya kwanza nilipopata hiyo elimu nilivutiwa sana, kwa na nikagundua kwamba kuna vyakula tunakula ambavyo vinakuwa sio sahihi. Kwa hali hiyo ikanifanya niendelee na nikaona natakiwa kuwemo humo ili niendelee kusaidia jamii kwa wenzangu ambao bado hawajafikiwa na hiyo elimu. Na kwa pale kwetu ni sehemu ambayo linafanyika soko karibia kwa wiki mara mbili, ni Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo kwa hali hiyo waliopata elimu ya kuhifadhi matunda na mboga za majani wamekuja pale, tukawaelewesha, wakapendezewa sana na wametoa mboga zao na matunda, tunawatunzia kwenye friji yetu pale. Ikifikia siku ya soko tena wanakuta mboga zao ziko vizuri, wanaenda kuuza, wanafurahia kwa kweli.
Kwenye mafunzo hayo tumejifunza sana usindikaji wa mboga mboga, matunda, utengenezaji wa viungo, utengenezaji waini na mengineyo mengi. Mwanzo tulikuwa washiriki kama 80, wakachaguliwa washiriki watano, ndio tukapita washiriki watano. Tumejifunza zaidi na zaidi. Usindikaji uko mwingi, uhifadhi wa mazao ni moja ya kitu ambacho nimejifunza, sababu mimi nikiangalia huku vijijini kwetu tuna mazao yanaoza, yalikuwa yakioza. Sasa niseme yalikuwa yakioza kwa sababu tulikuwa tumekosa elimu ya uhifadhi na uhifadhi wa mboga mboga na matunda. Hususan ukiangalia mimi sijajenga, nimepanga. Kwa ile kwenye ile ya like, unafahamu nyumba za kupanga kwenye mtaa. Kwa hiyo huwa kila bidhaa nikiitengeneza, majirani zangu wanapenda sana kuitumia.
Ushauri wangu tu ni kwamba wakati mwingine wakubali, kwanza waendelee kutupa huo msaada ili kupanua wigo kama nilivyosema awali wa kutoa mafunzo hasa kwenye maeneo hayo ya kusaidia kupunguza umaskini, kuongeza kipato, kusaidia ukuzaji wa masoko ya bidhaa wanazolima hasa maeneo ya vijijini. Ila sasa kwa sababu ya mazingira kule vijijini, unakuta watu wakati mwingine kama hajawahi hawana mwamko sana wa mafunzo, wanataka chakula. Huu mradi ulikuwa unapokwenda kufundisha wale watu chakula kilikuwa hakuna, hakikuwa kwenye andiko. Kwa hiyo na kawaida kwenye miradi hii ukienda kinyume na hapo, ina maana unaenda kinyume na mradi. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mtu anasema nilikuwa nachelewa kwa sababu nilikuwa nashughulikia kula, nilikuwa nashughulikia hivi. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine ni vigumu sana katika kuendesha hii miradi.
Lakini ushauri wangu wa dhati kabisa, tunaomba hizi jitihada za serikali na wafadhili ziendelee ili kutuwezesha sisi SIDO tuweze kutekeleza majukumu yetu.
Chuoni hapa tunatoa mafunzo ya ufundi stadi kama nilivyosema hapo awali. Tunatoa mafunzo ya ufundi stadi katika kozi tofauti tofauti. Kozi zilizopo ni ufundi masoni, lakini kuna kozi ya umeme majumbani, kuna kozi ya uungaji vyuma, wengi wanapenda kuita uchomeleaji, lakini kuna kozi ya ususi na mapambo, kuna kozi ya ushonaji, lakini kuna kozi ya hizi kozi fupi fupi sana tunatoa kozi ya kompyuta. Tuliomba mradi huu kwa sababu tuliona watu wengi wanakuja kuulizia kozi hiyo sana, kundi la watumishi, kundi la vijana mitaani, lakini na hata wanafunzi wengine walikuwa wanakuja kuomba kwa ajili ya kujifunza waweze kutumia kompyuta. Wanufaika kwa kweli wanafurahia mpaka sasa kwamba walipata mafunzo vizuri, tena na TEA iliwalipia ada, kwa sababu TEA hawakutoa ada yoyote. Kwa hiyo TEA kama vile walipia ada wanufaika.
Cha kwanza, kompyuta nilikuwa naipenda, hivyo nilihitaji kwenda kusoma kompyuta ili niweze kutumia katika maisha yangu na yani katika maisha hapa ya kawaida. Hivyo kuna rafiki yangu nilimwambia kwamba ninahitaji kusoma kompyuta, akaniambia kuna chuo Sikonge ambacho kinatoa mafunzo hayo. Nikamwambia hivi, naomba uniunganishe. Akaniambia sawa. Hivyo aliniunganisha na kufika hapa FDC Sikonge na kuanza kusoma mafunzo hayo.
Kiuhalisia zamani nilikuwa sijui chochote kabisa. Yaani kwanza nilikuwa najiuliza kwamba hata kama nafanya kazi ya stationery nafanyaje? Lakini mara baada ya kupata haya mafunzo nimeweza hata kufanya kazi ya stationery, na hapa nimejiajiri mimi mwenyewe kwa 50%, japokuwa nina mtu mwingine tena na 50% katika kazi hii. Nilikuwa natamani kwa mfano kwa sasa hivi huwa nafanyaga kazi ya refilling. Unakuta mtu anakuletea labda mashine yake, unajaza labda wino na vitu kama hivyo. Labda imepata shida labda ya pressure roller, fuse film sleeve unarekebisha, lakini sasa najikuta nagusa pati ndogo. Kwa hiyo naamini nikipata maarifa zaidi basi naweza nikawa nagusa sehemu kubwa zaidi hadi circuit nikawa nazifungua na kuzitengeneza. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba hizi fursa zinapokuja sio za kuchezea, kwamba nawaomba vijana wachangamkie fursa. Zinajenga na zinakufanya kabisa unakuwa na ujuzi ulio bora, sio ili mradi tu. Maana wapo watu ambao unakuta wanagharamia kozi kuzisoma lakini hakuna ubora wowote. Lakini kwa hapo FDC kiuhalisia mimi nimepata kitu. Yaani nimejifunza, na sio mimi tu, hata wenzangu ninaosoma nao naamini wamepata kitu.
Kitu kilichonivutia kabisa ni kujua kompyuta na jinsi ya kuitumia kompyuta. Nimepata manufaika makubwa sana kwa sababu manufaika niliyoyapata ndio nayoyatumia katika hii stationery ninayoifanya kazi. Napenda kushukuru serikali, pia napenda kushukuru na TEA, na tatu na ningeshauri paongezwe kozi nyingine ya graphic design.
Serikali pia iendelee kusapoti. Sapoti vipi serikali? Ituletee basi miundombinu ya kutosha katika hivi vyuo, kwa sababu hivi vyuo vinahusika sana na watu wa chini huku, lakini na watu wa kati na watu wa juu bado wanavikimbilia hivi vyuo. Kwa tukipata kusapotiwa kwenye hilo eneo zaidi, kompyuta ziko, kwa mfano tunazo kompyuta kama kulingana na takwimu zenu mnavyoziona hapo, utaona kabisa kwamba kompyuta tulizonazo na idadi ya watu wanaohitaji bado kompyuta ni chache. Ila nimesema kwamba zinatosheleza kwa mazingira tulionayo sisi, lakini bado kompyuta ni chache, maana watu watakuja wengi zaidi sana. Mtu ukimtangazia kozi ni ya bure, lazima aje kwa wingi na ana uhitaji wa hilo jambo. Kwa hiyo serikali izidi kuviboresha vyuo vyake kwa kuviimarisha kwenye sehemu kama karakana, computer labs, tuwe na kompyuta za kutosha.
Sababu zilizopelekea sisi kama Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Urambo kuomba mradi huu, moja ya sababu iliyotupelekea kuomba mradi huu ni kupunguza ukataji miti usio wa lazima katika wilaya ya Urambo au mkoa wa Tabora kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea kufanya uharibifu wa mazingira. Kwa tukaona kuna haja ya Toka katika kutumia miti twende tukatumie vyuma.
Ni kozi nzuri ukilinganisha na maeneo yetu. Tunao vijana wengi ambao wako majumbani hawana ujuzi. Kwa hiyo wengi wanajikuta wakijishughulisha na mambo ambayo yanaweza yakahatarisha hata maisha yao. Lakini kupitia kozi hii kuna wengine ambao tayari wameshamaliza na tayari wameshajiajiri.
Kitu kilichonifanya hapo mwanzo kwamba nilikuwa nikifanya kazi za ujenzi. Kwa kupitia kazi za ujenzi nikaona kwamba nikiongeza na hii hapa fani, pia kulikuwa kuna kazi ambazo hizi kama za uwekaji wa madirisha. Nikaona nikiwa na hii hapa fani pia itanisaidia mie moja kwa moja nikiwa kuna shughuli za ujenzi, pia najua kuna nini, nikawa nishajua kutengeneza madirisha, mageti, pia itakuwa nimeongeza ufanisi zaidi yani.
Hapa tunafundisha namna gani ya kutengeneza vitu mbalimbali, samani za chuma kama vile viti, vitanda, mageti na madawati kwa ajili ya kutumia chuma tu. Kwa changamoto zipo kwa vijana, sababu kwanza wanapotoka kule na kuna changamoto kwamba kazi inaumiza macho. Kwa mara ya kwanza unapokutana na lazima mjenge saikolojia kwanza, akubaliane nayo. Mwisho wa siku akishafundishwa, kumueleza kwamba ukishafundishwa kufuata utaratibu, utaona kazi nyepesi na ni nzuri kabisa. Kwa hiyo changamoto ni utaratibu ni mzuri, maendeleo ni mazuri kabisa.
Ndio najisikia raha kwa sababu sikuwa na ujuzi wa aina yoyote, lakini kwa kuwa nimepata ujuzi kama huu kwangu, yani ni furaha kubwa sana, kwa sababu nimepata kazi ambayo kwa inanipatia kipato hapo baadaye.
Kiukweli katika kazi hapa nilikuwa sifahamu yani hata jinsi ya kushika moto. Yani jinsi hata kushika moto nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo nilikuwa naenda tu pale ili kuweza kufundishwa kwa sababu nilikuwa sielewi chochote kile. Lakini kutokana na kitu ambacho kama kiko moyoni, nilipofika kweli nilifanikisha, japo tulikuwa wengi, wengine sijaelewa kwamba wamefikia hatua gani, ila kwa mimi nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu ukiwa na nia nacho lazima ufanikishe. Katika miezi hizo mitatu basi nimepambana mpaka kufikia hali hii hapa ambapo naweza kujitegemea mpaka kuchukuliwa na mtu kukabidhiwa ofisi. Ya mwanzo nilikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa sina fani yoyote ile, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza kuielewa fani hii hapa. Kwa unaweza kupata chochote kile ambacho familia yangu inaweza ikapata.
Kuna haja ya kuweza kuwa fedha hizi zinatolewa kwa wakati pindi tunapokuwa taratibu zote zimekamilika za kuruhusu mradi huu kwamba uende eneo fulani, basi fedha zile ziende kwa wakati, kwa sababu pale mwanzoni huwa ndo pana hamasa ya watu wengi, wanatamani waone kitu fulani.
Chuo hiki kilianza kwa kufundisha ufundi wa aina mbalimbali kama vile useremala, ujenzi na vingine, lakini kwa sasa tunafundisha ufundi katika fani mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona tangazo tuliwiwa kuomba kulingana na hali halisi iliyopo hapa Biharamulo. Tuliomba mradi wa utengenezaji wa batiki kulingana na hali halisi ya wananchi wa Biharamulo wako nyuma kipato. Kwa maana hiyo sasa tukaomba mradi ili kuwafundisha mambo ya utengenezaji wa batiki ambayo itawasaidia katika kuinua kipato chao kwa kutumia ujasiriamali. Maana yake wakitengeneza hizo batiki watauza na kujipatia kipato.
Katika mradi huu nilikuwa nafundisha somo la batiki, na ukweli lilileta mwamko ulio mkubwa, kwa sababu wengi waliweza kupata kile ambacho walikuwa wanakililia, na hasa katika ukanda wa huko walikuwa wanajua kwamba hizi nguo zinatoka Uganda. Kwa hiyo tuliweza kuwafumbua macho na tuliweza kuwapa elimu. Kwa ujumla imeleta mwamko mzuri, hata tunakopita wengi wanasikia mama batiki, mwalimu wa batiki. Kwa hiyo unakuta kama kwanza sisi imetutangaza, ni kitu ambacho ilikuwa ni kidogo haijawafahamu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa mradi huu umeleta mwanga, kwa sababu kwa wanawake 400 waliopita mikononi mwangu, namshukuru Mungu kwamba wameweza kuwa ni chachu.
Kwanza kabisa tulikuwa tunasikia watu wanaongea kwamba chuoni hapo wanatoa mafunzo bure, kuna wanafunzi wanajifunza. Sasa tukawa hatujui mwongozo ukoje. Siku moja katika pitapita mitaani, sokoni, nikakuta ubao matangazo, kuna tangazo jipya wameandika new. Basi nikasoma, nilivyosoma nikawaza inawezekana kweli mimi niende moja kwa moja chuoni. Basi nikachukua bodaboda nikaja chuoni hapa nikauliza, wakasema mafunzo umeshachelewa, yameshaanza, lakini unaweza kaanza wiki inayofuata. Basi nikajiandikisha, nikachukua fomu nikajaza, wiki iliyofuata na mimi nikaanza. Mimi ninachokipenda hasa licha ya kujifunza zaidi, kwanza waboreshe Katika kuboresha huko na muda wa kujifunza uongezeke. Badala ya zile siku 21 basi hata iwe siku 90 ili mtu ajue zaidi. Kwa sababu unapoondoka hujajua, na kama hauna vitendea kazi kule nyumbani unakuta umeshazubana, kile ulichojifunza kinaisha. Lakini kama umejifunza zaidi inawezekana ukafanya mambo mengine makubwa zaidi.
Nilikuwa sifahamu, nilikuwa naona tu batiki nazikuta mtaani zinauzwa au kwenye maduka. Sabuni naona kuta madukani, nilikuwa sijui zinatengenezwaje. Kana fursa ni ya bure, afu muda ninao, afu nafasi ni kuitumia, sababu fursa ni chache. Na sikuwahi kuisikia popote. Yaani hivyo nikasema hii fursa ni ya kutumia. Tofauti ni kubwa, tofauti ipo. Kwa sababu katika ujasiriamali nilikuwa nafanya mimi hivi vya batiki nilikuwa sijui. Kwa hiyo maana nimejiongezea, yani uwanja umekuwa mkubwa.
Ila kupitia mradi huu wengi wamejua kwanza umuhimu wa kujua kushona, kwamba anaweza akawa na kitu chake, akawa anashona watu nguo akapata kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo ni mradi ambao umenufaisha sana wamama tuliokuwa nao kipindi hichi hapa.
Kikubwa kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kugharamia fedha hizo kwa ajili ya mafunzo, ambapo fedha hizi zimewafikia moja kwa moja watu wa chini ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawana ujuzi au wanao unalegalega, basi wameweza kupata manufaa ili waweze kuendeleza na shughuli zao. Lakini pia isiwe ni mwisho, basi serikali iendelee kufadhili pale inapostahili. Lakini pia nitoe tu angalizo, ni vyema ufadhili utolewe kwa taasisi ambayo tayari inaendesha hiyo program, kwa sababu kutakuwa na uendelevu zaidi kuliko program ikiwa ndio inaanza, yani unapata ufadhili afu program ndio inaanzishwa, unaona. Kwa hiyo kama program ina exist au ipo tayari ilishaanzishwa, basi inakuwa ni rahisi kuendeleza.
Chuo hiki cha maendeleo ya wananchi Sengerema ni mojawapo ya vyuo ambavyo vilianzishwa mwaka 1978 kwa lengo hasa la kuweza kusaidia jamii ambayo inazunguka katika maeneo hayo husika. Kwa sasa fani ambazo zipo hapa Sengerema FDC ni fani ya uashi, fani ya ufundi magari, fani ya useremala, fani ya umeme wa majumbani, fani ya ushonaji na fani ya welding.
Mradi huu kwanza sisi tuliomba kwa sababu ya hitaji lililopo katika wilaya yetu ya Sengerema, na mradi wetu ulikuwa ni kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ujuzi kwa wilaya ya Sengerema upande wa vijana, wanawake pamoja na kina mama. Na kwa nini tuliamua kuomba mradi kwa ajili ya ufumaji wa masweta lakini pia kwa ajili ya ushonaji? Kwa sababu kwa sasa kwanza ndio soko lililopo katika wilaya yetu na hitaji ni kubwa, lakini pia wahitaji wa kupata mafunzo hayo walikuwa ni wengi sana. Katika mradi wetu sisi huu tumefanikiwa kutoa mafunzo takribani kwa wananchi 385 wakiwemo wanawake 369 na wanaume 15.
Hapa John anafuma sweta, anafuma sweta ya mtoto. Anaanza kufuma mshipi ambao una saizi 30 kwa upana, ambao urefu wake ni 50. Baada ya hapo aliongeza sindano mpaka saizi 40. Baadaye hii sweta ataendelea nayo kuifuma mpaka saizi 150. Hicho ndio kitakuwa kipimo cha mtoto wa miaka 2. Hii mashine ni ya kuunganisha sweta. Vipande vinavyotoka hapa ndio vinakuja kuunganishiwa hapa, baadaye inakuwa sweta kamili. Tuna huu mkono, tuna hiki kipande cha nyuma cha sweta, pia tuna hiki kipande cha mbele cha sweta. Kwa hiyo hivi hapa ndio vitakuja vitaunganishwa vyote pamoja na mkono wake, ndio sasa inakuwa sweta imeshakamilika, inakuwa hivi.
Mwanzo kabisa kwanza, kipindi fursa hii ilipotoka mi sikuwepo. Sasa niliporudi nikasikia kuwa kwamba hapa kuna mafunzo yanaendelea, hivyo nikaja na mimi pia kwa ajili ya kuchukua fomu na kujaza ili nipate ujuzi pia ambao nitakaovutiwa nao pia. Cha kwanza kabisa ni washukuru kwa sababu kuleta kitu kama hii kwa vijana wanatusaidia pia, lakini vile vile muda waongeze muda kidogo wa mafunzo, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo mtu anatakiwa ajifunze na aelewe zaidi. Vile vile pia swala la field, kwa mfano kuna baadhi ya watu hawajaenda field pia mpaka leo. Kwa maana hiyo ili mtu akae ile sana sana kabisa kidogo akienda field inaweza ikasaidia.
Hali yangu ya zamani sio kama nilivyo sasa hivi, kwa sababu zamani wakati nakuja hapa sikuwa najua kushona nguo za kike wala za kiume, wala nilikuwa sijui kukanyagia ile cherehani. Kwa hiyo sasa hivi najua kukanyagia, najua kukata nguo, pia nafahamu kushona.
Wanafunzi kiukweli wako vizuri, wanaelewa. Hivi vitu vyote hapa ni wenyewe wamefanya. Yaani hapa mimi ni maelekezo tu, 1 2 3, nenda hivi hivi, lakini vyote wamefanya wao.
Kwanza wanapata furaha sana kwa sababu huko mtaani naweza kasema kwa Sengerema hii hazipo. Sisi ni watu wa kwanza kupitia huu mradi kuleta mashine za kisasa kiasi hiki. Sisi tunaishukuru TEA pia kupitia Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla kwa kuona namna ya kusaidia vijana ambao pengine walishindwa kutoka mahali walipo kwenda sehemu mpaka kuleta fedha kwa ajili ya kusapoti. Kwa sababu hii yote inasaidia. Kwanza mtu anajiajiri, lakini pia tunapunguza lile wimbi la lawama kwamba hakuna ajira, hakuna ajira. Lakini pale mtu anapokuwa amepata training ya ufundi kama huu, ni rahisi kujiajiri, lakini pia ni rahisi kujitegemea.